Ni katika mtaa wa Makole, wakazi wa mtaa huu wakiwa kwenye heka heka za kutoa vitu nje vilivyoloa na maji yaliyoingia katika nyumba zao baada ya mvua kunyesha usiku wa kuamkia leo. Hii ni hali halisi ya athari iliyosababishwa na mvua kubwa iliyonyesha usiku wa kuamkia leo. Katika eneo hili la Makole, hali ndivyo kama hivi inavyoonekana.
Hii mvua ilianza mnamo saa 8. Saa 8 ikanyesha saa 9, saa 10, by saa 11 ndo maji yakawa yanatoka juu kule, mtaa huku juu huku, yakawa yanashuka chini. Ilinyesha mvua kubwa sana.
Vitu vimeharibika, hali ya hewa haitabiriki, watu wanatoa maji ndani wanapeleka nje, watu mnama tumelala tumebebea watoto na mikononi, ushaelewa? Ndani hakukaliki, nje hakukaliki.
Maji yalianza kuingia kuanzia saa 10. Tuko usingizini tunakuta tu maji yamejaa ndani.
Katika mtaa wa Nzuguni, katika baadhi ya maeneo ya mtaa huu, hali nako ilikuwa hivi. Kutoka Nzuguni mie huyo naelekea katika mtaa wa Ilazo kushuhudia hali ilivyo.
Makubwa sana na majanga ni makubwa, ukiangalia watu hapa na hapa ni nafuu, maana huku ni zaidi ya huku, utakwenda mbele zaidi kuna watu mpaka wameshindwa kulala, wametoa vitu nje asubuhi hii, wakitoa maji yameingia mpaka vyumbani.
Nikiwa bado katika mtaa wa Ilazo, baadhi ya wakazi wa eneo hili wameomba kuimarishwa kwa miundombinu.
Kwa hiyo tulikuwa tunaomba TARURA upande wa barabara, upande wa kushoto na huku mitaro ichimbwe, kwa sababu ndo kuna makazi mengi. Kwenda upande wa kule utaona zaidi maji yamejaa, kuna mitaro ni mifupi imejaa, yamevuka, yameingia kuna nyumba za upande wa pili huku na penyewe kuna matatizo.
Unaweza kusema nipo katikati ya mto fulani. La hasha, hapa nilipo ni katikati ya mtaa wa Ilazo sokoni hapa jijini Dodoma, na wenyeji wa eneo hili wanasema hali hii haijapatapo kutokea. Mimi ni Abu Twalibu Makame wa TBC